Lazima uwe makini, uwe makini mahali ambapo hakuna neno, hapo sio mahali pa kukaa. Mahali ambapo hafundishi neno, hakuna ujanja ujanja. Ukiwa na Mungu kweli, ukiwa na Mungu kweli, utafanya kazi yake sawa sawa na mapenzi yake kwa kuongoza Roho Mtakatifu kwa mamlaka na nguvu ya jina Yesu. Na kama sio wa Mungu, hata ufanyeje, huwezi. Bwana anasema si kila roho zinatokana mimi, bali mzipime mkijaribu hizo roho. Maana hiyo swala ni la kwako wewe mwenyewe, uko na nafasi ya kufanya mwenyewe individual. Yaani mwenyewe ni jukumu lako, lazima ufanye majaribio. Hapa mbona nipo kanisani, lakini mbona hivi? Watu wengine wanakuta hapo kanisani, lakini amani ya kukaa kwenye ile kanisa hana. Yupo pale kanisani, yaani anaona maluelue, ile amani ya ndani hana. Uko kwenye chaka la shetani, toka hapa kwa jina la Yesu. Sasa mimi nakufundisha ili ujue kweli ya kwamba mtu yeyote amepewa haki na mandate ya kutumia mamlaka na nguvu ya jina la Yesu. Sikiza nikwambie Mkristo, kitu ambacho ukijui. Ili jina la Yesu ni silaha mbaya kuliko unavyofikiria katika ulimwengu wa giza. Yaani katika ulimwengu wa giza la shetani hakuna silaha mbaya kama hili jina, ndugu zangu. Mimi nawaambia kweli, ni silaha mbaya kwenye ulimwengu wa roho, katika giza la adui, kuliko unavyofikiria, kuliko kitu chochote. Ndio maana maandiko yanasema wataliogopa jina la Bwana kutokea magharibi na utukufu wake tokea mawio ya jua, kwa sababu Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana katika jina la Yesu. Huhitaji mafuta, huhitaji chumvi, huhitaji sabuni, huhitaji chochote. Ukikaa sawa sawa katika njia ya kumjua Mungu, ukaapply neno la Mungu na mamlaka ya hili jina, you become untouchable. Lazima ili uweze kuleta matokeo chanya, ili jina ili liweze kuleta matokeo, lazima ukae katika njia, ukae katika, yani ukae katika kweli ya Mungu kabisa, yani kwa mamlaka ya jina Yesu, ukae utii sheria ya Mungu, ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaenenda si kwa kuona bali kwa imani. Ukiamini katika Kristo, ukiamini na ukikaa katika sheria yake, unayo haki ya kutumia mamlaka ya jina Yesu. Hata wewe unayenisikiliza, hata wewe ukimwamini Kristo, ukikaa katika kushika sheria yake, neno lake, na Roho Mtakatifu akikuongoza sawa sawa kwa kutii kwako, kwa kukubali kuongozwa na yeye, hiyo haki na mamlaka ya kutumia jina la Yesu, it's there for you, ni ya kwako, it's yours for the taking. Mashetani na majini wanafyatuka kwenye ulimwengu wa roho vibaya kuliko wanavyofikiria kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waganga na wachawi wanafyatuka kwenye ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mizimu na kila roho chafu wanachotetemeka ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jamani, ili jina la Yesu